Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024/25, mara baada ya timu zote katika makundi yote kucheza michezo mitatu mitatu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kundi A, kundi ambalo ipo klabu kutokea Tanzania, klabu ya Dar Young African ambayo ipo katika kundi A. Msimamo wa kundi hilo upo kama ifuatavyo mara baada ya timu zote katika kundi kucheza michezo mitatu. Klabu ambayo inaongoza kundi A ni klabu inayofahamika kama Al Hilal Omdurman. Klabu hiyo imecheza michezo mitatu, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa imefunga magoli matano, huku wao wakiwa wamefungwa goli moja tu na wana pointi 9, hawajapoteza mchezo wowote. Klabu ambayo inashika nafasi ya pili ni MC Alger. Klabu hii imecheza michezo mitatu, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya moja. Klabu hii imefunga magoli mawili huku yenyewe ikiwa imefungwa bao moja tu, na katika michezo yote mitatu imeshinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Na timu hii ya MC Alger inatoka katika nchi ya Algeria. Klabu ambayo inashika nafasi ya tatu katika kundi A ni TP Mazembe. Klabu hii imecheza michezo mitatu, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, wao wamefunga magoli mawili huku wakiwa wamefungwa magoli matatu. Klabu hii imetoa sare mbili katika michezo yake mitatu na ikiwa imepoteza mchezo mmoja. Klabu hii ina pointi 2 katika msimamo wa kundi A ikishika nafasi ya tatu. Klabu ambayo inashika nafasi ya nne ni Dar Young African. Imecheza michezo mitatu, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, wao wamefunga goli moja huku wakiwa wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 5. Klabu hii ina pointi 1 katika michezo yake mitatu iliyocheza, kwa maana kwamba imepoteza michezo miwili na imetoa sare mchezo mmoja. Na hiyo ndiyo nafasi ama ndiyo msimamo wa kundi A, ambapo kundi ambayo klabu ya Dar Young African ipo. Unaiona ikifanya maajabu gani katika mechi tatu za mwisho za kundi A? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na uwezekano wa Dar Young African kufuzu katika kundi hili A. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.